Kutoka baba na mama, nitamkaribisha kaka. Karibu sana, najua balaa lako. Asante. Basi naomba nikaribishe familia. Baba amerudi? Hajarudi eh? Asante. Uncle Shamte, tunasubiri familia. Asante sana. Professional DJ Chichi, uwe tayari? Marusu wangu, naomba tushuke hapa chini tafadhali. Asante.
Unipe pendo lako nilidhibiti, niwe nalo hadi milele. Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nalo hadi milele.
Kivande, walete wazazi basi. Washa mic, washa mic, washa mic. Walete wazazi. Siku yao leo ya kujidai. Siku yao ya kujidai.
Aya, is special kwa mama Dangote na watoto wa mjini wote. Bi harusi na bwana harusi, hii ni special kwenu. Mida hii vipi na kitambi?
Aha.
Dangote, special kwa ajili yako pia. Najua ni kitu ambacho unapenda.
Ah. Aha. Chini. Walete. Hapo. Tena.
Nihurumie Yesu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu na wala sikutegemea. Unisamehe Asu wangu na sitarudia mie. Ni huru Asu, mimi nitatulia. Tena ni huru Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe hadi milele. Asu, hebu nipe pendo lako nilidhibiti, niwe nalo hadi kiama. Aha, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea.
Unajua hapa katika mamangu na kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo nakusubiri, nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nisitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Ukinitanguliza sasa hivi hapa hata nikandamizia juu nitashindwa kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye baraka. Na begi ile pale nimekuja nalo. Bobo sio wataanza. Afu tuache. Sasa okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo, labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na T-shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu jambo ni la msingi na mama yangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, nyumba, kwa hii tuye kitu hii tutafanya hapo, sikia hii tutafanya hapo. Lakini kwa kweli tukio kubwa lile alilofanya mama katika kumuunga mkono mama yangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani, na kama pia itawapendeza Kama mkiona kuna gari mnayotaka hapo natembelea pia nitafanya Afrika. Kwa au vipi? Alafu nimalize? Bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama. Kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi. Hawajatuzoea hivi. Na kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo nakusubiri nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nisitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Akinitanguliza sasa hivi hapa atanikandamizia juu nitashindwa kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye balaa. Na begi ile pale nimekuja nalo. Bobo sio utaanza. Afu tuache. Sasa. Okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu hili jambo ni la msingi na mamangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, nyumba, kwa hii tuye kitu hii tutafanya hapo, hii tutafanya hapo. Lakini kwa ile tukio kubwa lile alilofanya mama katika kumuunga mkono mamangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani. Na kama pia itawapendeza, kama mkiona kuna gari mnayotaka hapo natembelea pia nitafanya Afrika. Kwa au vipi? Alafu nimalize? Bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama. Kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi. Hawajatuzoea hivyo. Si ndio? So tusubiri muda mwafaka tuanze balaa. Si ndio? So tusubiri muda mwafaka tuanze balaa.
Siwaji yuko nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie asiwaji, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Simba
Tena
Ya, kichwa cha habari kinasema Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, uthibitisho wa mkataba wa mauziano wa shamba, kiwanja pamoja na nyumba.
soma vizuri kama tujasikia. Rudia tena.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, uthibitisho wa mkataba wa mauziano wa shamba, kiwanja, nyumba.
Pigeni picha. Sogea kwa hivi. Udhibitisho kabisa kwamba umekabidhiwa hiyo. Piga picha hiyo, watu wa picha tafadhali. Piga picha hiyo.
Suyo ni pembezo lako nilithibiti niwe nalo hadi milele.
Yananipendeza niwe hadi milele. Asu, hebu nipe pendo lako nilithibiti, niwe nalo hadi kiama. Aha, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Tena
Ora.
Nitarudi tena.
Nifungulie kioo hichi.
Asante sana. Unipe pendo lako nilithibiti, niwe nalo hadi milele. Asu, ayo maumbile yako yananipendeza, niwe nalo hadi milele. Asu, hebu nipe pendo lako nilithibiti, niwe nalo hadi kiama. Aha, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea.
Unajua hapa katika mamangu kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo nakusubiri nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nisitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Akinitanguliza sasa hivi hapa atanikandamizia juu nitashindwa kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye balaa. Na begi ile pale nimekuja nalo. Bobo sio wataanza. Afu tuache sasa. Okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu hili jambo ni la msingi na mamangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema alivyosoma shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, nyumba, kwa hii tuye kitu hii tutafanya hapo, sija hii tutafanya hapo, lakini kwa kweli tukio kubwa lile lilofanya mama katika kumuunga mkono mamangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani, na kama pia itawapendeza, kama mkiona kuna gari mnayotaka hapo natembelea pia nitafanya hapo kwa au bibi alafu nimalize bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama, kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi, hawajatuzoea hivi. Kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo nakusubiri nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nisitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Akinitanguliza sasa hivi hapa atanikandamizia juu nitashindwa kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye balaa. Na begi ile pale nimekuja nalo. Bobo sio wataanza. Afu tuache sasa. Okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu hili jambo ni la msingi na mamangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema alivyosoma shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, Nyumba kwa hii tuiweke hii tutafanya hapo, sija hii tutafanya hapo, lakini kwa ile tukio kubwa lile lilofanya mama katika kumuunga mkono mama yangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani, na kama pia itawapendeza, kama mkiona kuna gari mnayotaka kwa natembelea pia nitafanya hapo bana. Kwa hapo alafu nimalize bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama, kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi, hawajatuzoea hivyo, si ndio? So tusubiri muda mwafaka tuanze balaa, si ndio? So tusubiri muda mwafaka tuanze balaa.